Moja kati ya kitu ambacho wanakutana nacho huwa wanakuwa na wakati mgumu Simba ni pamoja na challenge nyingi wanazipata kutokea kwenye timu ya JKT.
Sawa sawa.
Hilo kwanza unatakiwa ulifahamu. Nakumbuka kipindi wamepanda pia Simba walipitia wakati mgumu sana, walikuwa wanashinda bao moja mbili, lakini pia ni katika wakati mgumu sana, watu wameshikilia roho.
Mm. Naam.
Nafikiri pia hili pia linaweza likaonekana leo, lakini challenging ya Simba ni nadhani ni eneo la striking force, lakini kitu kingine ambacho nadhani kwa sasa kinaenda kutibika ni eneo la backline. Ukiangalia katika michezo minne Simba ameruhusu bao moja tu kama sikosei, bao moja tu nafikiri.
Mm. Yeah.
Mwalimu nafikiri kipindi amekuja, hii ni moja kati ya kitu ambacho aliambiwa mapema kabisa kwamba unatakiwa utengeneze kwanza kwenye eneo la backline. Ukiangalia hakuna mabadiliko sana, lakini kuna baadhi ya mapungufu makubwa sana kwenye baadhi ya mafanikio makubwa sana kwenye eneo la defense line. Kama unakumbuka kipindi ameanza Robertinho, timu iliruhusu magoli mengi kweli, lakini sasa hivi tunaona at least timu inaweza ikashinda, lakini pia ikipata sare, lakini kusiwe na effect kubwa sana kwenye eneo la defense line.
Naam.
Ukimwangalia mtu kama Hussein Kazi ni mtu ambaye ameingia tu kwenye mfumo kidogo, unaona kuna wafadhali.
Naam.
Shemalon Fondo yupo pamoja na Kennedy, hao wote ukitoa uwepo wa kutokuwepo kwa Inonga, lakini wakisimama hao unaona kuna auheni kwenye eneo la defense line. Nafikiri mwalimu alivyokuja alianza na hii kitu. Nadhani wana sababu kubwa sana Simba kuweza kupambania katika eneo la striking ambalo naona ameingia Jobe pamoja na Koblan ambapo bado hawajaingia kwenye mfumo. Nadhani ana kitu cha ziada kuhakikisha kwamba anafanikisha hili suala kwa maana ya eneo la ushambuliaji.
Naam.
Naamini hilo linawezekana kwa sababu umeanza taratibu. Juzi tumeona Jobe anaanza kuingia kwenye mfumo, anatupia kambani, kwa hiyo inaweza ikawa ni at least tiba halisi hapo baadaye.
Mm. Okay.
Ukiwatazama JKT ni kama wanajua mbinu sana za kuweza kukabili vilabu vikubwa.
Mm.
Lakini nakumbuka walikutana na kamba tano mbele ya Dar es Salaam Young Africans.
Yes.
Haikuwa sababu ya wao kuitem kama timu mbaya, miongoni mwa timu nzuri sana, lakini pia hata usajili waliofanya. Kumbuka Mr. Saidi Ndemla kwenye eneo la kiungo. Mzee Songo jana, ukimzungumzia Songo unazungumzia moja kati ya watu ambao wamekaa na timu hii zaidi ya miaka 4.
Naam. Naam.
Kama unakumbuka ameshuka nayo, amepanda nayo, lakini pia alikuwa top scorer kule katika eneo la amini kwenye championship.
Amepanda nayo. Naam. Championship. Naam.
Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukaitem kama timu mbaya. Kwa hiyo Simba wana kazi ya ziada. Kumekuwa na weakness kubwa sana ya ufungaji, ya umaliziaji. Kwa hiyo mwalimu anabidi akalitengeneza hili ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Awali kulitokea mkanganyiko, mashabiki wale hawakuamini kama Simba itaenda kucheza kwenye ule uwanja, lakini ndivyo ilivyokuwa, na tunachosubiria tuone tu namna gani. Si nimejaribu kuangalia pitch ni ya kawaida, huwezi kulinganisha na ile pitch ambayo walicheza Tabora. Yaani ni pitch ambayo naweza kusema ina at least mpira utatembea, lakini weakness ni kwamba mashabiki tu hawawezi kukaa. Yaani unaambiwa ni viti 200, watu 200 tu ndio wanaweza kukaa, lakini wengine wote watasimama. Sasa watasimamia wapi?
Watasimama.
Hiyo ni swala binafsi.
Utajua mwenyewe. Eh.
Lakini kitu kingine ambacho kinawakanganya watu au kinachanganya watu, tuseme hivyo, ni kwamba uwanja uko maeneo gani? Kuna mtu yuko Dar es Salaam lakini hajui uwanja wa Meja Isamuhyo uko sehemu gani.
Ajue.
Si tunaelewana vizuri?
Naam.
Yes.